Hapa nipo ndani ya gari hili ambalo lilitumiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akirekodi filamu ya Royal Tour. Na katika nafasi hii niliyokaa ndipo alipokaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nilipokaa, na alitumia gari hili wakati wote wa kurekodi filamu hiyo ya Royal Tour. Lakini pia nikukumbushe tu, Wizara ya Maliasili na Utalii imeleta gari hili katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kuwapa fursa wananchi pamoja na watalii waweze kushuhudia gari ambalo alilitumia rais wao mpendwa Samia Suluhu Hassan wakati akiandaa filamu ile ya Royal Tour, filamu ambayo imeleta manufaa makubwa sana na imepata nafasi ya kutazamwa ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, lakini pia bado inaendelea kuleta manufaa makubwa. Gari hili lipo katika viwanja hivi na wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanaruhusiwa kwa ajili ya kuja kulitazama na kupiga picha. Na hapa sasa tupo ndani ya gari ambalo lilitumiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akiandaa filamu ya Royal Tour. Na ndani ya gari kama unavyoniona niko na kaimu mkurugenzi wa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, Dr. Mlai. Tutazungumza naye machache. Habari?
Salama kabisa, hujambo?
Jambo.
Karibu sana.
Tumeona leo mmeleta gari hili kwenye maonyesho ya Sabasaba. Ni dhumuni hasa ni nini?
Ni kweli kabisa, hili ndio gari aliyotumia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na baada ya kwanza kwenye maonyesho ya Sabasaba tarehe 28, 29 na tarehe 30 tulipata wao Watanzania wengi walianza kutuuliza, wana shauku ya kuja kuona gari aliyotumia Mama Samia. Wengi walisema wanaliona kwenye picha, lakini wakasema tunataka tulishike na mikono yetu. Tukafanya basi juhudi ya mchana na usiku, na hatimaye sasa hivi tumeleta hapa ili kila Mtanzania au mtu yeyote yule aweze kuja kupiga picha na hili gari na kuliona na kuweza kuona ule ukweli kwamba hili gari alilotumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio hili hapa. Kwa lugha nyingine tunasema hii ndio OG, original gari alilotumia ndio hili lenyewe.
Tumeona gari hili halina tofauti sana na magari mengine ya utalii. Tunaomba tuambie kiuchache tu utofauti mdogo wa gari hili na magari mengine.
Okay. Utofauti wake ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndilo alilotumia akaendesha yeye mwenyewe kuendelea kutangaza utalii au tour guide namba 1. Kwa hiyo tofauti wake na magari mengine ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliliendesha kule Serengeti na kuonyesha kwa Tanzania kwamba tunaweza kutangaza vivutio vyetu, na ndio maana mpaka sasa hivi watalii wameendelea kuongezeka, na sasa hivi tunajivunia tuko hapa. Uzinduzi ulishafanyika mwezi wa 4, lakini sasa ndio tumeanza kulitembeza na kuonyesha kwa Tanzania kwamba rais alilitumia, na Mtanzania yote yule au mgeni yote yule anaruhusiwa kuanza kulitumia na kuweza kulitangaza vitu vyetu. Lakini tuendelee kujivunia kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuwa tour guide namba 1, kwani mimi na wewe tusiwe tena tour guide namba 2, namba 3 kwa ajili ya kutangaza vitu vyetu? Wote tujumuike, wote tuendelee kutangaza vitu vyetu, wote tuendelee kujivunia kwamba Tanzania tuna vivutio vya pekee. Nikisema vivutio vya pekee, pia tunayo maajabu 7 ya dunia, World Heritage Site, ambayo kuna shirika la Umoja wa Sayansi Duniani linaitwa UNESCO limetambua vivutio 7 duniani mpaka sasa hivi, ambapo Serengeti inaongoza, Mlima Kilimanjaro, alafu kuna Selous, kuna Kilwa Ruins, kuna Bagamoyo, maeneo ya Bagamoyo na Zanzibar. Vyote hivyo ni maeneo ambayo sisi tunajivunia ni maajabu 7 ya dunia. Kwa nini sisi tusiendelee kujivunia kwenye vivutio vyetu? Mpaka leo tunasema ni asante na tunafurahia sana kwa neno hili.
Okay, na tumeona gari hili lilitumiwa na Rais wa Tanzania, lakini pia sasa ni matumizi gani mengine ambayo gari hili litatumiwa kwa matumizi gani mengine?
Ni kuendelea kutangaza vivutio vyetu vya utalii.
Kwa hiyo litakuwa sehemu ya maonyesho au litaendelea kutumika?
Itaendelea kutumika, lakini sana sana ni kuendelea kuwa sehemu ya maonyesho. Unajua, ukilitumia kupeleka watalii kwenye hilo eneo husika, hasa viongozi wetu mbalimbali watakaotumia labda Serengeti, Tarangire na maeneo mengine, ni sehemu ya kwenda kutangaza utalii. Hata watu wanapokuja kuliona na kujivunia hili gari kiongozi wetu alitumia, ni sehemu ya kuendelea kutangaza. Kwa hiyo lengo kubwa kubwa ni kuendelea kutangaza vivutio vyetu vya Tanzania kwa kutumia gari hili na kwa kutumia maeneo mengine ambayo tunaona ni strategic au ni muhimu katika kutangaza utalii wetu Tanzania.
Mwitikio ukoje mpaka sasa wa watu?
Ninaweza nikaigawanya katika makundi makuu mawili. Kuna mwitikio wa wageni kutembelea kwenye vivutio vyetu na kuna mwitikio wa Watanzania watu kuona hili gari.
Tukirudi kwenye upande wa mwitikio wa watalii, ni kweli tangu Royal Tour ianze kutangazwa tumeona idadi ya watalii imeanza kuongezeka ukilinganisha na nchi nyingine. Kutokana na janga hili la uviko, kweli Tanzania tumeanza kupata watalii wengi, na wengi wameanza kuuliza, wengi wanasema tumeona Royal Tour, tumeona Royal Tour, tumeona Royal Tour, tunataka tuende Serengeti, tunataka tuende Ngorongoro, tunataka tuende Tarangire. Kwa sisi tunasema ni kweli na tunaendelea kujivunia kwenye hilo kwamba mama ameupiga mwingi na anaendelea kuupiga mwingi, na naomba mwambie Tanzania kweli mama ameupiga mwingi. Sisi tunafurahia na tunaona utalii unatangazwa. Kwenye upande wa Watanzania au watu wengine, wengi wamekuwa wakifurahia kupiga picha na hili gari, na kama ni rais wako amelitumia kuendesha. Sio, yani tunaona sisi kwetu ni faraja, nyie mtu yeyote yule Mtanzania yote kuja hapa kupiga picha na kuliona ili aendelee kujuza familia na familia na vizazi na vizazi kwamba gari aliyotumia rais nimeliona, nimelishika na nimepiga picha. Kama wewe ulivyoingia hapa, natamani ungefurahi sana ungekuwa siku ile rais ndo amekaa pale, wewe na mimi tumekaa hapa. Ni furaha ya kipekee. Lakini kwa ujumla, kwa kuwa ndio gari halisi aliyotumia rais, wote tujivunie hapa, na siku nyingine na wewe unaweza kukawa tena hivyo na wengine wakaja kafurahia kama tulivyo sasa hivi.